Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe mtazamaji na msikilizaji wa Star TV Tanzania. Naamini kwamba ubuheri wa afya, na siku ya leo tena uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na moja kwa moja tunakuletea matangazo ya mikutano ya Wito wenye Baraka inayorushwa kutoka hapa mjini Njombe.
Anthony Miago.
Na kama ilivyo kawaida yetu, tuna utaratibu kabla hatujaanza au mhubiri hajasimama kwa ajili ya somo la siku ya leo. Anthony, karibu.
Naam, kwanza nimkumbushe mtazamaji wetu kwamba kipindi cha leo tunaendelea na somo letu zuri linalosema Anguko la Babeli sehemu ya 3. Limeangukaje, kwa namna gani sisi hatujui, lakini mwinjilisti wa kimataifa Andrew Chikwanda anakwenda kuvavadua kinaga ubaga juu ya anguko hili la Babeli. Siku ya leo tutakuwa na kwaya ya vijana kutoka katika kanisa la SDA Gilgal ambao ndio watakuja kwa ajili ya wimbo wa kitabu. Na baada ya hapo itakuja kwaya ya kanisa kwa ajili ya nyimbo ya mkutano wetu inayosema tunalisikia neno katika ibada. Lakini kabla ya yote ningependa kumkumbusha mtazamaji wetu ya kwamba asisite kutufuatilia kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0628555097 na ujumbe wake utasomwa katika kipindi kinachofuata. Kabla ya yote ningependa umkaribishe aliyeandaa kwa ajili ya ombi la ufunguzi.
Siku ya leo ombi litaletwa kwetu na Amosi Mgonzo. Mara tu baada ya Amosi kuomba, basi kwaya ya vijana Gilgal SDA itapanda kwa ajili ya wimbo kama walivyoambiwa, lakini pia wakifuatiwa na kwaya ya Gilgal SDA, kwaya ya kanisa. Karibu Amosi kwa ajili ya ombi.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi, Jehova Jire, jina lako lihimidiwe sana. Tunashukuru jina lako kwa uwepo wako na kwa ulinzi wako tangu mianzo ya mkutano hii mpaka siku ya leo. Mungu wa mbinguni, jina lako lihimidiwe. Tazama muda huu na masaa, Baba, tunavyoenda kuanza ibada yetu, tunakuomba uwepo wako pamoja nasi, ukitulinda, ukituongoza. Kafungue akili zetu katika somo la leo, lakini pia kambariki hata mwinjilisti wa leo ambaye ataenda kusimama kwa ajili ya somo hili. Mungu wa mbinguni, ukampatie Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Kamsaidia na yule ambaye ataenda kulisikia neno hili. Mungu wa mbinguni, kageuze njia zake ili kwamba aweze kuishi sawa mapenzi yako. Kwa imani yetu, Mungu wa mbinguni, tunaamini kwamba hautatuacha bali utatulinda na kutuongoza, na yale yaliyo mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, Mungu wa mbinguni katimizie sana mapenzi yako. Kwani nimeomba na kuamini utajibu sawa mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliyefia pale msalabani. Amina.
Je, Yesu nijali kweli ninapoumia, au nilemewapo na shida, ninapochoka njiani? Unijali Yesu, Nijali kweli nikiwa gizani, nikiwa na hofu na mashaka, hivi hunikaribia. Unijali Yesu wangu, hujitwika huzuni, siku za uchovu Yesu unibeba niburudike. Unijali Yesu wangu, hujitwika huzuni, siku za uchovu Yesu unibeba niburudike. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea Kitabuni majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wasikilizaji wangu, mbarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Naomba uchukue Biblia yako, chukua notebook yako, andika yale yote unayoyasikia, kwa sababu utakaporejea ndipo utakapozidi kutambua kwamba neno hili lina nguvu, neno hili ni neno lenye kuleta baraka. Bwana asifiwe sana. Na wakaribisheni wote wa Tanzania, Afrika Mashariki, na wakaribisheni sana sana na wale wote wanaotusikia toka nje ya Afrika. Mungu awabariki sana. Na wakaribisheni sana. Karibu katika somo letu ambalo tunaendelea, anguko la Babeli sehemu ya tatu. Tulikuwa tuna mtiririko mzuri, labda niweze kutoa muktasari kabla hatujaendelea na sehemu ya tatu. Ndugu zangu wapendwa, Babeli ni nchi iliyo katika eneo la Iraki. Ilikuwa ni utawala huko nyuma, utawala wenye nguvu sana. Lakini tunaona tabia ya Babeli katika miaka hiyo ya 605 kabla Yesu Kristo, kwa sababu himaya hii ilichipuka na kutawala katika enzi hizo dunia nzima. Na tunaona utawala huu ulikuwa na tabia ambayo shetani alipandikiza ndani yake, tabia ya kuabudu sanamu, tabia ya kiburi, tabia ya kushindana na Mungu, tabia ya kuabudu miungu mingine badala ya Mungu muumbaji. Sasa ndugu zangu wapendwa, utaona tabia hizi ambazo ni machukizo mbele za Mungu, hizi tabia zilipandikizwa na shetani mwenyewe ndani ya watawala katika nchi ya Babeli. Na utaona sasa, utaona jinsi shetani anavyojigeuza geuza tabia zake zile alizozianzisha katika himaya ya Babeli miaka 605, ambapo tunaona hata Danieli anashindana na tabia hizo, kwa sababu alilazimishwa kula vitu ambavyo Mungu amekataa.
Ndio maana alisema siwezi kula vitu kama hivi ambavyo Mungu amevikataa, kama kitimoto, sijui panya na vitu kama kadha wa kadha. Alikataa kata kata Danieli. Na tunaona wakina Abednego na Meshaki na wenzake jinsi walivyokataa kuabudu sanamu. Ni tabia ambazo zilikuwa zikileta machukizo mbele za Mungu. Kumbe unaona jinsi gani taifa hili la Babeli lilivyokuwa likikinzana na sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Atusaidie kwa sababu tabia hizo hizo shetani anazihamisha toka katika taifa la Babeli, sasa analeta ndani ya kanisa la Mungu. Ndani ya kanisa la Mungu. Sasa katika somo lililopita tuliona jinsi gani shetani anavyojigeuza kutumia mfumo wa dini kudanganya ulimwengu na mafundisho ya uongo. Zile tabia ambazo alianzisha Babeli ya kale, Babeli ya kale katika tawala zile, utawala ule ndizo amezileta sasa, ameziingiza ndani ya kanisa, ndani ya udini. Ndio maana Biblia anasema shetani anajigeuza kutumia mfumo wa dini kudanganya ulimwengu kwa mafundisho yake ya uongo. Yesu anasema hawa manabii wa uongo wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali. Ndivyo tabia yake shetani anavyoifanya. Pendwa unayenisikiliza, kama tunavyoendelea katika Wakorinto wa pili, katika kitabu cha Wakorinto wa pili 11 tulisoma jana, Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14 hadi 15 anasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao hujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho utakuwa sawasawa na kazi zao. Kumbe shetani anabadilika, anajigeuza aonekane kama ni malaika wa nuru. Amevaa udini, amevaa Ukristo ili aweze kupata mwanya wa kudanganya ulimwengu, kudanganya wanadamu wapotee. Pendo unayenisikiliza, kaa chonjo, uangalie hila za shetani. Na uangalie katika kitabu cha Ufunuo 16. Anasema mstari wa 12 hadi 14, anasema na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati. Kama tulivyosoma jana, tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba mto Frati unapita katikati, ulikuwa unapita katikati ya mji wa Babeli. Katikati mji wa Babeli, mto Frati. Sasa hapa anasema na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Maana yake shetani anatengeneza njia za kuleta udanganyifu mkubwa duniani, akitumia wafalme, akitumia watawala, ili ulimwengu uweze kudanganyika na mafundisho yake ya uongo. Na katika mstari wa 13 anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani mwenyewe, na yeye ameingia kazini. Na yeye ameingia kazini kupambana kuhakikisha wanadamu wanadanganyika, wanakosa uzima wa milele. Ndio maana kumbe anasema, na nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama. Mnyama ni utawala. Na kama tulivyosoma, kama mnakumbuka huko nyuma, wanyama watatu waliotoka baharini ambao ni watawala katika kitabu cha Danieli 7. Katika kitabu cha Danieli 7 unaweza kusoma kwa wakati wako, wanyama watatu waliotoka baharini. Wanyama wale ni watawala mbalimbali, watawala waliotawala dunia.
Lakini mtawala wa mwisho ambao ni Roma ndiye aliyeleta uharibifu mkubwa wa kubadili sheria za Mungu. Katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25, huyu mnyama, huu utawala ndio uliobadilisha sheria za Mungu. Sasa kumbe mnyama ni utawala ambao unatumiwa na shetani kudanganya ulimwengu. Mfano, Konstantino alishawishi taifa lake liweze kuacha utunzaji wa Sabato. Tutarudia na tutakazia sana, kwa sababu hapo ndipo shetani alipojificha. Na nataka nikwambie, huyu mfalme Konstantino ndiye aliyeshawishi dini, alishawishi kanisa waache utunzaji wa Sabato ya siku ya saba ya juma ambao ni Jumamosi, na kuweka siku nyingine ambayo katika Biblia ilikuwa ni siku ya jua. Leo hii tunaita Jumapili. Leo hii tunaita Jumapili. Hii iliwekwa na mfalme Konstantino mwaka 321 AD. Historia inasema, haleluya. Historia inasema. Sasa ndio maana Biblia inasema mnyama ni utawala ambao ulikengeusha amri za Mungu na kudanganya ulimwengu. Badala ya kufuata sabato ya Mungu wakafuata siku ambayo Mungu hakuisema, hata kama inajengewa hoja, lakini Mungu hakusema. Haleluya, haleluya. Sasa ndio maana anasema hivi, anasema mnyama, anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, yani shetani, na katika kinywa cha yule mnyama, yani utawala wa Roma, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Sasa nabii wa uongo ni wale wote wanaopiga debe na kushabikia yale ambayo mnyama, yani utawala umeweka na kuleta mafundisho ambayo Mungu hakuyasema katika maandiko matakatifu. Ndugu zangu wapendwa, sasa hizi roho tatu za uchafu, joka mwenyewe shetani, mnyama utawala wa Roma, na pia utawala nabii wa uongo, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku kuu ya Mungu Mwenyezi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama mnyama, joka, mnyama, alafu na nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni wale wote au ni wale wote ambao wanakubaliana na mnyama ambaye ameweka sheria ambayo haijaandikwa katika maandiko matakatifu, na wanakubaliana na sera za shetani ambazo amezianzisha mwenyewe. Wanajikusanya sasa. Yaani tutajikuta ndugu zangu, ulimwengu wote umekusanywa, unapingana na Mungu, unashindana na Mungu. Hii ni vita mbaya sana. Na kama tunashindana na Mungu hatutashinda, tutashindwa tu, tutashindwa tu. Tukubali kumfuata Mungu na sheria zake na amri zake. Haleluya. Hatutaweza kushindana na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, oneni jinsi gani mfumo huu wa Babeli ulivyogeuka sasa umeingia kama mfumo wa dini. Kwa maana ya kwamba wameacha maagizo ya Mungu na matokeo yake wanawafundisha watu uongo ulimwenguni. Na katika kitabu cha Ufunuo 18 pale mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa wamekunywa, yani mataifa wamekunywa, yani wamefundishwa mafundisho ya uongo. Ndio maana nasema kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Ndugu zangu wapendwa, shetani anafanya kazi kushawishi ulimwengu maadamu tu unakubaliana na yeye ili tuvunje sheria za Mungu. Na sheria iliyoathirika sana sana katika zile amri 10 ni sheria inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Watu wanachonga masanamu na kuiabudu. Sheria inayosema ikumbuke siku ya Sabato, watu wameanzisha siku nyingine ambayo Mungu hakuisema. Hizi zimeathirika sana. Lakini pia kuna sheria inayogusa mmoja mmoja. Uzinzi wa sherati umetawala sana duniani. Umetawala na shetani anapepea. Ninaposema anavyopepea, anatia nguvu watu waendelee kuzini. Kuzini. Na ndivyo hivyo hivyo shetani ameingia tena katika akili za wanadamu. Ameingia katika akili za wanadamu kiasi ambacho tunarudi katika tabia ile za Sodoma na Gomora. Ushoga umeanza kutawala sasa, ni kwa sababu shetani anaingia kwenye akili ili kuleta uhalifu huu mbaya sana wa kukithiri. Wa kukithiri. Zamani mashoga walikuwa wakipigwa mawe kwa sababu walikuwa wanaleta dhambi katika nchi. Katika nchi. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba yote haya ni mipango ya shetani kuivuruga nchi na kuiharibu nchi. Ndugu zangu, taifa lolote likikubali kuwa upande wa Mungu litashinda. Haleluya! Mtu yeyote akikubali kuwa upande wa Mungu atashinda. Kwa sababu Mungu ndiye anayekupa utajiri, Mungu ndiye anayekupa uwezo, Mungu ndiye anayekupa mamlaka, Mungu ndiye anayeweza kukubariki. Shetani hawezi. Shetani ataweza kukuletea vurugu tu, atakuletea fanya ushoga nitakupa mali. Fanya ushoga nitakupa mali. Pitisha sera hizi nitakupatia utajiri mkubwa. Ni uongo mkubwa wa shetani na utapeli. Hana mali, hana kitu chochote. Shetani ni mlaghai tu. Haleluya! Haleluya! Tukiwa upande wa Mungu tutashinda na tutabarikiwa. Maendeleo yetu yatakuwa makubwa sana. Haleluya! Tuheshimu sheria za Mungu, tuheshimu amri za Mungu, zile 10 zilizoandikwa kwa mkono wake. Tutakuwa tumejiponya nafsi zetu. Lakini huyu tapeli ambaye ameingia katika mfumo wa dini, mfumo wa dini ni kutafuta njia ya kuharibu ulimwengu na kuwapoteza wengi wasiurithi uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, ninawaalika kwamba tumwamini Yesu Mwokozi wetu, tutakuwa salama. Tutakuwa salama. Anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Maana yake shetani si ameudanganya ulimwengu kama mfumo wa kidini. Mfumo wa kidini. Kumbe watu wanamtaja Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wanakataa sheria za Mungu, wanakataa amri za Mungu, wanakataa maagizo ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wameanzisha maoni yao wenyewe ndani ya makanisa, na matokeo yake watu wengi wanafikiri kwamba haya ni maandiko, na kwa sababu sisi wanadamu hatuna akili ya kusoma maandiko mara kwa mara, matokeo yake tunadanganywa na wale ambao tumewadhamini, tumewapatia nafasi kuwa viongozi wetu wa kiroho, na wenyewe wamedanganywa. Ndugu zangu wapendwa, tunatakiwa kuamuka. Kuamuka. Usomi wetu na maana gani? Usomi wetu lazima ulete mabadiliko makubwa ya kufuata ukweli wa neno la Mungu. Haleluya! Wewe uliyebobea katika theolojia, wewe uliyebobea katika theolojia, falsafa na mambo kadha wa kadha, lazima ufike mahala useme kwamba Mungu anasema nini na natakiwa nisimame nifuate nini. Angalia Martin Luther. Martin Luther alisoma theolojia. Theolojia hiyo ilisaidia kuwakomboa wanadamu. Alisema turejee katika Biblia, turejee katika neno la Mungu, turejee katika maagizo ya Mungu. Huyo ndiye ana maana katika ulimwengu huu. Sisi tukisoma kama hatutaweza kuleta mapinduzi ya kiroho katika maisha yetu, tukaendelea kufuata sera za shetani, ndugu zangu wapendwa, tutaangamiza wengi na tutapoteza wengi.
Mungu atusaidie sisi wasomi turejee katika neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Wewe mchungaji wa askofu, rejea katika neno la Mungu. Leta uamsho katika kanisa lako. Leta uamsho katika maisha haya. Watu waweze kurejea na kufuata ukweli. Amri za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake lazima tuziheshimu. Haleluya. Kwa sababu sera ya Babeli, sera ya shetani kupitia mfumo wa Babeli, mfumo wa dini, ameanzisha maagizo yake yasiyoendana na neno la Mungu. Yasiyoendana na neno la Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, vijana mnaochipuka, wasomi nyinyi mnaoandaliwa, lazima kusoma kwako kuwe na maana. Kuwe na maana. Kusoma kwako usibugie tu, ubugie pamoja na kuchambua kwamba lipi la kweli, lipi la uongo. Ni sawasawa na vile unaambiwa kwamba mwanadamu ametokana na nyani. Si maandiko yanasema hivyo? Mwanadamu asili yake ni kutokana na nyani. Sasa wewe lazima uchambue, useme hivi, tangu lini nyani leo hii tukampokea mjini au kijijini kusema kwamba huyu alikuwa ni nyani, sasa amegeuka kuwa mwanadamu? Jambo hili limewahi kutokea? Halijawahi kutokea. Halijawahi kutokea. Sasa wewe unabaki na hayo mafundisho kwamba unakalilishwa kwamba mwanadamu ametokana na nyani. Unaendelea kufikiria hivyo hivyo, unaendelea kufikiria hivyo hivyo mpaka unakuwa mtu mkubwa, mpaka unazeeka, unafikiria hivyo hivyo. Elimu yako inakusaidia nini? Elimu hiyo ni ya kukopi na kupesti, haina maana. Elimu ya kweli ni yenye kuleta mabadiliko, ni yenye kuchambua ukweli na uongo na kufuata ukweli na kuutukuza huo ukweli. Haleluya! Haleluya! Unajua ndugu zangu wapendwa, tunamwona Rais Julius Nyerere jinsi alivyogombea uhuru. Unajua, pamoja na kusoma kwake aliona kwamba lazima niwakomboe Watanzania wenzangu, niwakomboe. Alipigana, akasimama, akajinyima, kwa sababu alipigania ukweli. Alipigania ukweli. Sasa haya yote tujifunze toka kwa waasisi wetu kwamba tunahitajika kujifunza ukweli. Wewe usiendelee ukasema mimi nimezaliwa ni Msabato, nitaendelea kuwa MSDA miaka na miaka. Wakati mafundisho ya uongo yanapoingia ndani yako unazidi kuyameza tu, haitakusaidia. Ndivyo hivyo hata dini zingine na madhehebu mengine. Hatuwezi kukubaliana kuutunza uongo milele na milele. Tufike mahala tunafanya mageuzi katika maisha yetu. Haleluya! Kwa sababu Biblia ipo, uangalie, soma Biblia. Na ndio maana tunasisitiza kwamba familia iwe na ibada ndani ya nyumba. Wajifunze watoto, wajifunze wazazi kusoma neno la Mungu, wasikilize habari njema toka kwa Yesu Mwokozi wetu. Haleluya! Kupitia neno la Mungu, kupitia neno la Mungu ndiyo tutakavyoweza kujua ukweli na uongo. Hatuwezi ukasema mimi nakwenda tu kanisani nikamsikie tu mchungaji. Hapana, ndugu zangu wapendwa, hata wewe ni mchungaji ndani ya nyumba yako, ni mchungaji kwa watoto wako, ni mchungaji katika familia yako, ni mchungaji katika jamii. Katika jamii, kwa sababu wokovu kwa wanadamu ni wote, ni wote, si wa mtu mmoja. Ndugu zangu, tunawaheshimu wale waliowekwa viongozi ni kwa sababu tunaamini watatuongoza kupitia neno la Mungu. Lakini kama kiongozi anakwenda nje ya neno la Mungu, huyo hafai kwa sababu anatupotosha. Haleluya! Haleluya! Neno la Mungu ndilo linapaswa kusimama. Neno la Mungu ndilo linalopaswa kusimama. Angalia sasa katika kitabu cha Thesalonike sasa. Wathesalonike 2 pale mstari wa Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3 hadi wa 12 anasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji Usipokuja kwanza ule ukengevufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Unajua Paulo alipata maono ya pekee sana juu ya maisha ya kanisa mpaka siku Yesu atakapokuja mara ya pili. Anasema yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Paulo aliona kuna watu watajitokeza, watataka wenyewe waabudiwe kama vile anavyoabudiwa Mungu, kama vile wanavyoabudu Mungu. Ndio maana yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, ama kuabudiwa. Na ndio maana Martin Luther alipoambiwa aende kumpigia magoti kiongozi wa kanisa, alisema hakuna, haiwezekani nikampigia magoti mwanadamu mwenzangu. Anayestahili kupigiwa magoti ni Mungu peke yake, ni Yesu peke yake, jina lipasalo kuabudiwa mbinguni na duniani, si mwanadamu. Martin Luther akasema ni upuzi huu, akaachana na hila ambazo zilikuwa zikisukumwa na shetani ndani yake. Na sasa ajiinue nafsi yake juu ya kila kitu acho Mungu ama kuabudiwa, kwa sababu watu wanapenda sana kuabudiwa. Akipata madaraka aidha ndani ya kanisa au katika jamii, anataka aabudiwe, aabudiwe, watu wamwangukie, watu walambe vidole vyake vya miguuni, watu wabusu nyayo zake. Watu wanapenda sana kuabudiwa. Hizo ni roho za shetani. Shetani ndiye anayetaka afanane na Mungu. Shetani ndiye anayetaka afanane na Mungu. Na ndio maana hapa anasema ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Maana yake hekalu la Mungu yani kanisa. Kanisa la Mungu. Anakaa katika kanisa la Mungu, alafu anajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Yaani anawashawishi watu wote kwamba jamani, nyinyi wote mnaonisikiliza, mimi ndiye Mungu. Mimi ndiye Mungu. Unajua kuna majina mengi ya Mungu. Biblia inaweza kusema Mungu Bwana wa mabwana, Mungu Baba Mtakatifu. Yote haya ni majina ya nani? Ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa wewe kama mwanadamu unawaambia wanadamu wenzako mimi ni Mungu. Alafu unawaambia wanadamu kwamba mimi ni Baba Mtakatifu. Mimi ni Baba Mtakatifu. Mniheshimu na kunipigia magoti na kubusu. Ndugu zangu, ni kufuru. Mungu aliyeumba vitu vyote hawezi kabisa kufananishwa na mwanadamu. Wala sisi wanadamu hatustahili kujiita Mungu, hatustahili kujiita Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni mmoja, muumba wa mbingu na nchi, mruzuku wa dunia hii. Haleluya! Tena sio dunia hii, na sayari zingine na vitu vyote, wadudu na ndege na kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Huye ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa, na yeye ndio maana Biblia inasema yeye ndiye Baba Mtakatifu. Haleluya! Kwa sababu kwanza yeye si mwenye dhambi, hakutani na dhambi. Baba Mtakatifu hafanyi kosa. Yeye ahadi zake ni za kweli na za hakika. Ndio maana tunamuita Baba Mtakatifu. Yeye hana dhambi, ndio maana tunamuita Baba Mtakatifu. Yeye hana kosa, ndio maana tunamuita Baba Mtakatifu. Wewe mwanadamu ulianguka katika dhambi na unakabiliana na mauti na unakabiliana na hatari mbalimbali na vishawishi mbalimbali, tamaa mbalimbali, zote tunazikabili sisi kama wanadamu. Ndio maana hatustahili kabisa sisi kujiita au wewe ukajiita wewe ni Baba Mtakatifu. Haiwezekani ndugu zangu wapendwa, haiwezekani. Ndio maana Biblia inamfunua Inamfunua. Ukisikia mtu anajiita Baba Mtakatifu, ndiye anayezungumzwa katika kitabu hiki cha Wathesalonike. Paulo anamtambulisha. Ndiye huyo anayezungumzwa kwamba ndiyo Babeli ambaye amemwasi Mungu na sheria zake na maagizo yake. Ukiona mtu anajiita Baba Mtakatifu katika ulimwengu huu kama mwanadamu, basi ujue huyo ndiye mwasi mkubwa wa sheria za Mungu. Haleluya! Wapendwa, sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu. Tufundishane kadri Roho wa Mungu anavyotujalia, kwa sababu ni kusudi la Mungu kutuokoa. Kusudi la Mungu kutuokoa. Hapendi mwanadamu apotee, kwa sababu mpaka mtu anajiita Baba Mtakatifu ni kwa sababu kama vile Biblia inavyosema, shetani anataka kufanana na Mungu. Nitakinyanyua kiti changu kifanane na yeye aliye juu. Ndio tabia ya shetani. Kumbe tunapotambua tabia za shetani zinaambukizwa katika maisha yetu, lazima tuzikatae kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Tuzikatae kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi, mstari wa 5, Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 5, anasema je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo, na sasa lizualo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye. Kipindi cha Paulo haya hayakuonekana, yalianza kuchipuka baadaye. Yalianza kuchipuka baadaye, hasa mwaka 321 ambapo mfalme Konstantino alibadili sheria za Mungu. Ndio maana nasema siri ya kuasi hivi sasa, kipindi kile cha Paulo ilikuwa bado haijaanza kujitokeza, lakini ilikuwa ikiota kwa siri siri, na ndio ikajitokeza mwaka 321 ambapo Konstantino Emperor, mfalme wa Roma, ndiye alifika mahala akageuza sheria za Mungu. Ninaposema kugeuza, manake alisababisha watu waache sabato ya Mungu. Akasababisha, alafu na watawala wengine wakaingiza ibada za sanamu, na watawala wengine wakaingiza ibada za kuombea watu waliokufa, wakahalalisha ulaji wa vitu vyote, kwa sababu Mungu anasema hiki kula, hiki usile, hiki kula, hiki usile. Yeye akasababisha kwamba watu wale vitu vyote, na ndio maana mpaka leo watu hawatofautishi kwamba hii ni nyama ya kula, hii si nyama ya kula. Watu wanaona vyote ni sawa, na matokeo yake hasara inatupata sisi wanadamu, kwa sababu kuna magonjwa mabaya yanayopatikana kutokana na wanyama ambao Mungu amekataa. Sisi tunakula. Sisi tunakula. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anataka sisi tuwe na afya bora. Haleluya! Haleluya! Sio kila siku wewe ni hospitali unapoteza hela nyingi nyingi nyingi, gharama kubwa, kwa sababu umekula vitu ambavyo Mungu amekataa, umekunywa vitu ambavyo Mungu amekataa, umevuta vitu ambavyo Mungu amekataa. Na ukitaka kuangalia tabia ya Babeli, hata viongozi wao wanakula vitu vyote. Utakuta katika meza zao hata manguruwe ambayo Mungu amekataa wanakula pale. Wanakula. Ni kwa sababu wamepokea yale mafundisho ya uongo toka huko mwanzo. Lakini injili ya milele, haleluya, injili ya milele ipo kwa ajili ya kutufunulia bayana. Wenye busara wanapoona mambo kama hayo, wanafika mahala wanasema kweli hapa neno la Mungu linasema tufuate neno la Mungu. Huo ndio unyenyekevu ambao Mungu anautafuta. Haleluya. Mtu asikiapo neno lake huleta mabadiliko kupitia lile neno, kupitia lile neno. Hiyo ndio busara na ndio hekima ambayo Mungu anaitafuta. Ndugu zangu wapendwa, na niwaambie kwamba kumbe Mungu anataka tuyaelewe haya. Anasema katika mstari wa 8 katika hiyo Wathesalonike wa pili mstari wa 8, Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 8, anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Mungu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo. Ndugu zangu wapendwa, shetani atatumia kila mbinu kuudanganya ulimwengu. Anasema katika mstari wa 10, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Madanganyo yatawapata wale ambao wanakubaliana na madanganyo hayo. Anasema kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kweli ni neno la Mungu, kweli ni sheria ya Mungu, kweli ni maagizo ya Mungu. Tunapoyafuata tutaokolewa. Kama tutayakataa hayo mafundisho ya kweli, basi tutapotea na tutauamini uongo. Tutauamini uongo. Na ndio maana katika madanganyo yote ambayo shetani atayaleta ni wale ambao wanaamini uongo kwa udhalimu. Na anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Yaani Mungu ataruhusu. Kwa mfano, injili ya kweli inakuja na kufundisha, inakwambia Bwana, ubatizo wa kweli ni wa kuzamisha ndani ya maji na ni wa mtu mzima mwenye kujua mema na mabaya. Huyu ndio anastahili kubatizwa. Sasa unasema bwana, kubatizwa ni kubatizwa tu, kubatizwa ni kubatizwa. Basi unaambiwa tena na tena, unaambiwa na tena na tena, basi wewe unang'ang'ania uongo. Mungu anasema sasa nitakuletea nguvu, nitaruhusu roho chafu iingie ndani yako ili uamini wa uongo. Ndio maana mtu anakuwa mgumu, hataki kuelewa. Unamwambia sabato ya kweli ya siku ya saba ya juma ambao ni Jumamosi, Mungu aliweka tangu mwanzo wa ulimwengu huu, ameiweka kama amri yake, tunatakiwa kuifuata. Anasema siku ni siku tu, hatuokolewi kwa siku. Ni kweli hatuokolewi kwa siku, tunaokolewa kwa utii wa sheria ya Mungu. Utii wa sheria ya Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, mtu kama huyo anayekataa ukweli, Mungu anasema mwacheni. Mwacheni auamini huo uongo. Tena leteni nguvu za mashetani ziuamini huo uongo wake. Auamini huo uongo wake. Ndio maana mtu anasema mbona nikiomba, niliomba hela akanipa. Ndugu zangu, wewe unasema nimeomba hela akanipa. Hizo hela zimetoka kwa yule mwovu na utakuja kuzitapika. Utakuja kuzitapika siku moja. Kumbe lazima tusimamie ukweli ambao ukweli huo utatuweka huru. Lakini tukiukataa ukweli, nguvu ya shetani itakuja tuuamini huo uongo na matokeo yake tutapotea. Lakini kusudi la Mungu, ndugu zangu wapendwa, ni kutuokoa. Kutuokoa. Na ndio maana ukweli huu unakuja kwa hali hii ili kutuokoa. Mungu anasikia wivu kwa mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake kudanganywa na shetani kwa uongo. Kudanganywa kwa shetani, jinsi shetani anavyodanganya kwa uongo wake. Ndio maana Mungu anataka tuokolewe, tujue ukweli. Injili ya milele hii ni kwa ajili ya kutuokoa tuupate uzima wa milele. Haleluya. Anasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Hawakuiamini kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni sheria ya Mungu. Kweli ni amri za Mungu. Kweli ni sabato ya Mungu. Haleluya! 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 Mtu mmoja aliniandikia kwenye message akasema, mhubiri, unatuhubiria mambo mengi mazuri, lakini kila siku lazima useme sabato. Kila siku lazima useme sabato. Na mimi nakwambia mpendwa, hapo ndipo ukifuata ninachosema utaokolewa. Haleluya! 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 Mmoja tena, mtazamaji mmoja anasema, niliposikia neno sabato nikafunga nani screen yangu. Nikafunga screen yangu, sitaki nisikie. Ni kwa sababu ukiona hasira na chuki, ni kwa sababu shetani anapandikiza ndani yako ili uchukie ukweli. Uchukie ukweli. Lakini kwa neema ya Mungu, Unayoyasikia, Roho wa Mungu anayetenda kazi ndani ya moyo wako anakusadikisha ukweli huu. Amini ukweli huu na kuufuata. Haleluya! Haleluya! Anasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuipenda kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu, walikuwa wakijifurahisha katika uongo, walikuwa wakijifurahisha katika madanganyo. Ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza, watazamaji wangu, Mungu awasaidie sana, kwa sababu ukweli huu utusaidie kutuweka huru, kutuweka huru. Na kwa sababu hiyo sisi kama watu tulioumbwa na kuwekwa katika dunia hii, tujifunze kunyenyekea, kwa sababu tutambue kuna vita. Shetani na yeye anatafuta watu kuwapoteza. Atatafutaje kuwapoteza? Lazima aende katika neno la Mungu, ajifanye kwamba na yeye yupo mmojawapo walioamini neno hilo, lakini analeta ukweli kwako, ndani yake analeta uongo. Analeta uongo. Sisi tunapomwangalia ameshika Biblia, sisi tunapomwangalia amevaa kanzu, sisi tunapomwangalia amevaa suti, anamtaja Yesu. Lakini ndugu zangu wapendwa, hapo ndipo shetani alipoweza, kwa sababu anamtaja Yesu, basi tunaamini kwamba maneno yote anayoyasema ni ya kweli, ni ya kweli. Unajua hata mfalme Konstantino alipo kwanza akakubali kuingia kuwa Mkristo. Alipokubali kuingia kuwa Mkristo na akawa anakaa meza pamoja na maaskofu na viongozi mbalimbali, akitoa hekima yake na busara zake, wanamsikiliza. Kwanza ni mtawala. Kwanza ni mtawala. Kumbe alisikilizwa sana. Na jambo la pili, akabatizwa, ila alikataa kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Wakasema huyu kwa sababu ni mtu mkubwa, tumnyunyizie tu, tumnyunyizie. Wakamnyunyizia kichwani, ambapo sio ubatizo uliomo ndani ya Biblia. Akabatizwa kwa kunyunyiziwa maji kichwani Mfalme Konstantino. Akahesabiwa kama ni mmoja wa Wakristo. Akaja na ajenda na hoja kwamba kwa nini tusibadilishe, kwa sababu wapagani wengi wanatunza siku ya Jumapili kama siku ya kuabudu Mungu jua, kama siku ya kuabudu jua, wapagani wengi, ili tuwavute watu hawa. Sasa mnaonaje tuungane nao? Hii sabato ya Wayahudi hatuna haja kuifuata. Hoja hii ilionekana pointi yenye maana. Wakakubali, ikapitishwa, ikawa sheria ya nchi ya Roma kwamba watu wote watapumzika siku ya Jumapili badala ya siku ya Sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Ndipo chanzo hiki cha uharibifu. Lakini tutambue kwamba huyo mfalme Konstantino aliingia akawa kama Mkristo ndani ya kanisa. Na alipoingia akawa Mkristo ndani ya kanisa, akajifanya anatoa hoja ambazo zikakubalika, na matokeo yake hoja zingine zikapotosha kanisa la Mungu mpaka leo. Mpaka leo. Ndugu zangu wapendwa, lakini historia itusaidie. Itusaidie. Watu wengi wanaoleta mabadiliko lazima wajifunze historia huko nyuma. Wakishajifunza ndipo wanasema jamani, wenzetu walifanya hivi, walikosea mahali hapa. Sasa mnaonaje tufuate kitu hiki, tufuate kile kilichoandikwa cha kweli na kukifuata. Hapo ndio maana ya usomi wetu. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hilo? Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Naomba tusimame. Tutaendelea na somo letu sehemu ya 4. Haleluya! Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru Baba. Tunakushukuru kwa wema wako wa ajabu. Tunakuomba Baba, sisi ni wanadamu. Akili zetu Baba wakati mwingine hazifai, zimejaa mapungufu. Lakini tunapoendelea kujifunza namna hii, Baba, tusaidie kutupa ujasiri wa kufuata ukweli wa neno lako, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tunapofuata tuweze kuliinua jina lako Kristo kwa wanadamu wenzetu. Tunaomba baraka zako, tunaomba ulinzi wako. Bariki taifa letu hili, liongoze sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo hitimisho la somo la siku ya leo ambalo linasema anguko la Babeli sehemu ya 3. Uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Ndiyo Anthony.
Anthony Miago. Naam, kwa siku ya leo tumebarikiwa na somo zuri linalosema anguko la Babeli sehemu ya 3. Ni mwendelezo wa masomo yetu yanayokurukia kila siku kupitia Star TV siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni saa 1 mpaka saa 2.
Na siku ya leo tumebarikiwa kuwa na jumbe kadha wa kadha ambazo wewe mtazamaji umepata kututumia mahali hapa. Na tukianza na Edgar Amri kutoka Misenyi, Kagera, anasema hongera kwa kipindi kizuri. Lakini pia nikukumbushe tu, tunapoendelea kuzipokea jumbe hizi, utume kupitia nambari 0628 55 50 97, lakini andika jina lako na unapotokea. Pia Maria kutoka Ludewa anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwaminifu katika kutoa zaka, kuomba na kusoma Biblia, lakini naomba mchumba sipati. Ni wapi nimekosea sijui. Naomba nisaidie nijue, nichukue hatua, maana nateseka. Ni kijana nadhani kama mimi huyo. Lakini pia Vasco da Gama anasema nathamini hicho mnachokihubiri. Naomba mchungaji unihusishe katika maombi yako. Kwake yeye Mungu aliye hai, kwani maisha yangu yana majaribu sana. Mimi pia naenda kufanya mtihani wa NECTA mwaka huu kidato cha 4. Mwaka huu natarajia ufaulu mzuri. Huyu kijana anaelekea kufanya mtihani hivi karibuni tu. Tunaamini kwamba mwinjilisti atapata kukuombea. Lakini pia Isaac Yusufu anasema niko Chato Geita. Mimi na jopo la majirani zangu tunasikiliza somo la leo. Tunaendelea kubarikiwa sana na injili hii.
Naam, ni moja kati ya shuhuda za watu mbalimbali wanashuhudia namna wanavyobarikiwa moja kwa moja na mahubiri haya yanayotoka shule ya sekondari Gilgal. Lakini ndugu mtazamaji wetu wa Star TV, nisisite kukukumbusha kwamba yaliyonenwa yapo. Mtumishi wa Mungu amesema nchi sasa hivi inapitia mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo sehemu sahihi ya kumleta mtoto wako apate elimu nzuri kimwili, kiakili na kiroho ni Gilgal peke yake ndiyo chaguo sahihi. Kwa hiyo ni sisite kukukaribisha. Nafasi zipo lakini ni chache sana. Ningependa kukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia Star TV.
Amina.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu